Fly na imani leo kila mtu kaona mimi ndo chifu.
Wanasema ushindi wa leo umetokea kwenye milima ya Uluguru, ni kweli?
Hapana, umeona wachezaji wale babu, GSM kati ya hela yake. Hivi kweli mtu atie hela kama ile, mnaona wachezaji wakubwa kama wale afu mseme ushindi umetoka milimani? Basi naye angeutoa Unyakyusani huko, angeuleta.
Nini sasa kwa ujumla sasa zungumza na wadau wa Morogoro na nini ambacho unawaambia wadau wa Morogoro kwa ujumla?
Kwanza mimi kama mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Watanzania wote na afu kwa makampuni yote ambayo wametuunga mkono. Sema kweli sisi bila wao tusingeweza kufanikisha, kwa sababu kuna vitu vikubwa ambavyo vinahitajika kufanyika kwa jamii. Kwa hiyo napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwao na mashabiki kujitokeza, Watanzania wote kutuunga mkono. Tunaomba azidi kutusapoti vijana wao, serikali izidi kutusaidia ili kusudi tufanye kitu kikubwa zaidi, makampuni binafsi na waweze kujitokeza ili kusudi kutupa ushirikiano vijana wao.
Kile ambacho tumekiona leo hii kuna mwendelezo kwa misimu ijayo?
Sawa, inshallah kila kitu kinafanyiwa kazi na imani tutaenda juu zaidi ya hapa ambapo watu wametuona. Asante furaha. Nikamwachia ashinde kafurahi, lakini leo nikataka kurudisha heshima yangu kwa sababu mimi ndio chifu wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo kijana hawezi kutoka walipotoka huko Mbeya kuja kuchukua ufalme Morogoro. Mimi kama mimi nafurahi kurudisha heshima yangu.
Kikosi
Sikutaka mazoea wala sikutaka nani, nimekasirika.
Ulitumia kigezo gani leo kufanya usajili huu Kibwana Shomari?
Nisikize, timu ina GSM, kwa hiyo wachezaji wengi wametoa kwa hela kubwa. Nikikwambia wachezaji wengi walikuwa hapo Tanzania, nimewatoa nje wamekuja hapa. Kwa hiyo mimi kama mimi napenda kuwashukuru pia wachezaji kwa kujitokeza, kwa kunisikiliza, pia mashabiki kwa kuja kutuunga mkono na wadhamini wote waliodhamini ili charity. Kwa hiyo wazidi kutushika mkono. Pia napenda kuwaomba serikali, makampuni binafsi kutuunga mkono vijana wao ili kusudi tuweze kufikia kwa ukubwa zaidi kuwapa jamii.
Kibwana, una lipi la kumwambia mtoto ambaye pengine hizi pesa zitamfikia kwa sababu ni lengo la kuwapelekea ambao wana uhitaji wa mazingira magumu? Una lipi la sasa la kumwambia ambaye sasa pengine anakutazama?
Kwanza tumeanza na mama zetu, mama lishe, kwa sababu naamini mama lishe leo hii akienda akifanya biashara akiuza, basi kuna kijana mwingine atatokea Dickson Job mpya. Na pia vijana ambao tumewapelekea madawati, naomba wasome kwa bidii ili kusudi kukamilisha ndoto yao, kwa sababu vyote na vyote elimu ni muhimu kuzidi hata kipaji. Kwa hiyo elimu ni muhimu, na waombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwasaidia na wafikie malengo yao ambayo wamejiwekea.
Unaweza kumwambia Dickson Job baada ya kumfunga?
Kijana azidi kupambana, kwa sababu mimi nimejipanga kila msimu kuanzia sasa hivi. Sasa nitakuwepo chifu mwenyewe sasa, sitaki tena dharau.
Kuanzia sasa hivi.
Kuanzia sasa hivi sitaki tena dharau.
Ni kama ulikamia.
Hapana, yani sijakamia, nimekuja kudhihirisha kama mimi ni chifu.
Kibwana, umezungumza na Morrison pale. Morrison amesema nyie mmemtumia mganga wa Yanga kwenye kushinda mechi ya leo. Amesema Morrison mwenyewe, na wewe ni mmoja kati ya mchezaji ambaye yupo kwenye timu yako.
Hapana, mimi kitu cha kwanza nilichozingatia ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo nimejipanga, na wewe mwenyewe nadhani umeona jinsi gani nimetumia nguvu, timu ina GSM, nimetoa wachezaji wengi mbali. So lazima nishinde, nimheshimishe bosi ambaye katoa hela yake asijutie.
Lakini tumewashuhudia kina Kisugu kabla mechi haijaanza wanamwaga vitu.
Zile mbwembwe tu, najua tunamtoa mchezoni mpinzani wetu. Kwa hiyo katoka kayumba kidogo, nimempiga goli tatu, nimetoka na ushindi.
Kibwana, kuelekea tarehe 17 mwezi wa 7 2026 ligi ya ufunguzi Young Africans dhidi ya Wekundu wa Msimbazi inachezwa. Kwa upande wako una lipi la kuambia mashabiki wa Young Africans kuelekea katika msimu huu mpya huu?
Wazidi kuisupport timu yao na ajitokeze kwa wingi viwanjani, na imani watapata furaha ambayo wanahitaji.
Ulikuwa ni msimu wa namna gani kwa upande wako?
Kwetu ulikuwa msimu mgumu pia. Kama mimi sikupata sana muda wa kucheza, kwa yote na yote namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kumaliza msimu salama.
Edi lipo leo? Kwa Edi.
Paredi lipo.
Tunafanya paredi?
Tukutane samaki samaki pale watu wote.
Saa ngapi?
Kuanzia saa 5 fulani hivi tukutane pale tuje tufurahi. Hilo la ubingwa.
Job anakuja au asije?
Asije timu yake. Wewe umeona lini paredi la huku likapigwa na huyu?
Watu walikuwa na paredi la Argentina na Ureno kwa hiyo kwa nini asije?
Kamista mimi Hii vita siwezi kumwalika mpinzani aje ashuhudie akijilipua na bomba ili sherehe yangu iharibike.
Sisi tunamuumiza roho.
Bwana Kibwana, msimu uliopita uliisha kwa 6-3. Nikakuona ulitoka ukiwa umeumia sana. Lakini ni kutokea dakika ya kwanza mpaka 580 ndo anapokea goli, lakini wewe umeamua ukae na clean sheet yako. Ni mipango toka msimu uliopita ilianza ama ulikamia tu kwa msimu huu?
Unajua hata makocha wa World Cup wakiwa wanaita timu zao wanaanza kufuatilia. Kwa Nikawa nafuatilia wapi nilikuwa nakosea na nimepajua wapi nilipokosea, nimejipanga, nimelificha pengo ambalo nilikuwa nakosea. Leo hii watu wameona nimetoka na ushindi, afu na mpira umepigwa mwingi sana.
Neno moja kwa Ali, alikucheka sana msimu uliopita akasema hesabu zako ni za kujumlisha.
Kashaondoka, kamwachia mwenzake balaa. Nilomkuta mmeona. Aje tena labda ataweza kumsaidia na yeye akifungwa goli 5 sio mbaya.
Neno moja kwa mashabiki waliokuja katika tamasha leo.
Kwanza na mimi napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Watanzania wote ambao wamejitokeza, wametunga mkono vijana wao mpaka leo hii imefika tamati ya hii nani. Tunawaomba wazidi kutusupport na wazidi kujitokeza na wazidi kutusaidia vijana wao, kwa sababu sisi bila wao sio kitu. Tunawaomba sana vijana wao.
Shukrani Kibwana.
Asanteni sana.